Mwenyekiti wa UWT mkoa wetu wa Manyara, ndugu katibu, msimamizi mwenzangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dadangu Mtatifikolo, pamoja na wasimamizi wasaidizi, Mheshimiwa wagombea, ndugu wajumbe, ndugu wanahabari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tena nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utukufu, ametujalia uwezo wa kukamilisha kazi yetu, lakini tena ninashukuru sana kwa mashirikiano. Nadhani kwenye kila hatua tulijitahidi sana kuwashirikisha kwa mwenendo wa uchaguzi wetu. Ilipo lazimu tulisainishana kwamba kwa hatua hii tuko sawasawa, tuweke sahihi. Lakini pia baada ya zoezi la kupiga kura tulifanya maboresho kwa kushauriana, na hata kwenye hesabu kura pia tulishauriana namna ya kuokoa muda, na imetusaidia tumeweza kukamilisha kazi yetu angalau around saa 4 hivi kama na nusu. Naomba mjipigie makofi mengi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyoongea mwanzo, tulikuwa na wapiga kura karibu 1,100 na 1,097, na kura zilizopigwa pamoja na makundi ambayo yamehusika ya viongozi lakini pia na wagombea ni 1,109, na kura halali ni 1,099, kura 10 ziliharibika. Ninaomba nitaje idadi ya kura kwa kila mgombea, na kama ilivyo taratibu tutaanza na waliopata kura chache, na tutaomba pia tuwapigie makofi hao wote ambao nitawataja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea Anna Mdinani Shinini amepata kura 23. Tumpigie makofi sana. Mgombea Skola Ngoku Model amepata kura 37. Tumpigie makofi. Mgombea Dr. Paulina Nyahato amepata kura 71. Mgombea Loema Peter amepata kura 90. Mgombea Jocelyn Umbula amepata kura 168. Mgombea Senorina Simon Jolojik ndio amepata kura 214. Mgombea Justina Arkadius Rahil amepata kura 705. Na mgombea ndugu Regina Ndege Kwarai amepata kura 891. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muktadha huo, kama ambavyo tuliaminishana tangu asubuhi na kama ambavyo karatasi ya kupiga kura ilionyesha kwamba tunachukua wapiga kura wawili, kwa niaba ya wenzangu kwenye dawati la usimamizi wa uchaguzi na kwa heshima tuliyopewa na baraza la UWT ya Halmashauri Kuu Taifa, nina heshima kuwatangaza ndugu Justina Arkadius Rahil aliyepata kura 705 pamoja na ndugu Regina Ngede Kwarai aliyepata kura 891 kwamba ndio waliochaguliwa na mkutano mkuu kuwa waheshimiwa wabunge wa viti maalum kwa mkoa wa Manyara kwa mwaka 2025 kuelekea mwaka 2030. CCM oyee! Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa pongezi za dhati kwa wagombea wote na wapongeza sana kwa ujasiri wa kuhesabu kura wao wenyewe, lakini zaidi tukumbushane, nadhani ni la msingi tukumbushane ya kwamba Waheshimiwa hawa hawasubiri kuapishwa. Nafasi hizi zitakuwa dhahiri kwao kama mkoa wetu wagombea wote wa ubunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi watashinda kwa 100%. Ndio ile asilimia 0.4 wataikalkulate kupata hao wabunge wawili wa viti maalum. Viti vya Chama cha Mapinduzi vikipungua, maana pia nafasi hiyo itafanya nini? Itapungua. Kwa hiyo waheshimiwa wajumbe msibweteke, waheshimiwa viongozi wasibweteke kwa kuteuliwa, kwa sababu kazi ndiyo kwanza imeanza ya kutafuta kura za madiwani, kura za wabunge wote wa mkoa wa Manyara, lakini kura za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi hiyo ikifanyika kwa ufanisi ndio garantia nafasi hiyo mbili inakuwa imepatikana. Imani yangu maelezo haya yamejitosheleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kadiri utakavyoona inafaa. Ushauri wetu, mmoja kati ya walioshindwa anaweza akatoa neno la shukrani, lakini pia walioshinda pia wanaweza kutoa neno la shukrani. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru kwa mashirikiano. Karibuni sana Dodoma. Mimi ni mwanadamu.